Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha habari ambacho habari tunaileta kwenu, habari iliyokuwa nzuri na habari ilikuwa mbaya. Lakini habari ilikuwa nzuri ni kwamba jana mechi ya Simba na Yanga ilikuwa ni sikukuu nyingine ambayo haijawahi tokea Tanzania. Kwa sisi ambao tuliokuwepo uwanjani tumekula raha bata na nyingine. Sometime unaingia uwanjani unakuwa uangalii mpira, unakuwa unashangaa tu. Yani kushangaa kwake ni kwamba burudani ya mule ndani ya uwanja inakuwa ni shida, tunaongeza siku za kuishi. Ama kweli tulikuwa uwanjani jana Simba na Yanga. Unajua sisi tuliokuwemo uwanjani yale matokeo hayatuumizi sana. Yale matokeo yale, kwa mfano kama shabiki wa Simba aliyekuwemo uwanjani jana, kama ameangalia ule mpira amefunga magoli mawili akarudi, afu Yanga hivyo hivyo, hayafurahishi. Tulichofurahi sisi ni sare tuliyoipata jana. Yaani hichi ni kitu kilichopo kuwa Simba na Yanga uongo mbaya, imeshika mioyo ya watu na burudani kwa wingi sana. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Okay. Hapa tunamwongelea Makusu. Makusu ni mchezaji ambaye anaongelewa sana na Yanga kwamba atakuja. Dirisha dogo lilifunguliwa, baada ya kufunguliwa dirisha dogo litafungwa tarehe 15 mwezi huu. Kwa hiyo bado sana, siku kama kadhaa hivi, siku kama 10 hivi za dirisha dogo kufanya kazi. Kwa hiyo katika habari hii, baada ya Yanga jana kujiona kwamba wana uwezo wa kupambana na Simba, maana Simba wamejaza wachezaji wengi ambao wanaonekana na vipaji afu wamefeli jana kuwapiga Yanga. Kwa hiyo walikuwa wanacheza mpira kama wamelizika, afu wamecheza mpira kama yani wameshiba kande yani. Kwa hiyo naweza sema hivyo Simba jana ndo wanaoumia sana mashabiki wa Simba, Yanga wanafurahi, maana unajua ukiwa dhaifu ukimpiga mtu anayejua lazima mtu ujione kuwa wewe ndo unayejua kuliko yeye. Sana ngumi yani kama vile Tyson alivyokuwa anapigana na mtu mdogo afu akapigwa yeye au akatoa draw au wakawa nafanana fanana pointi, afu inaonekana kwamba yeye ndo amepigwa, maana amepigana na yule mtu ambaye ana jina afu au hana uwezo kwa muda huo. Katika yote haya tunayoyaleta hapa kwamba jana ilikuwa ni burudani ya aina yake, mpira ulinoga, lakini wanajangwani bado wanaingurumisha vesi, wamepata nguvu baada ya vile ku GSM kuongeza hela Yanga ili kuongeza wachezaji waweze kuchukua ili kombe. Lakini watangaza vita rasmi kwamba kombe ni lao. Sababu kwamba kwa nini wanasema kombe ni lao ni kwa sababu ya kuipiga Simba, kutoa draw na Simba. Simba ni timu kubwa, lakini wametoa draw nao, maana wenyewe walikuwa wanaonekana ni dhaifu. Yanga Sport Club wanakuja na lengo ya kusema tunasajili wachezaji ili sasa tuchukue kombe. Kama tumeweza kuisimamisha Simba kwa vile walikuwa naenda tu kama maji, tumeyasimamisha. Inatakiwa Simba ijiangalie kwamba Yanga mwaka huu inachukua kombe. Na baada ya Haruna Niyonzima kuja, inaonekana ana upepo wa makombe huyu jamaa. Lakini sasa inakuja kufahamika ya kwamba Maki Makusu anahitajika Yanga. Maki Makusu anahitajika Yanga ili aweze kucheza katika forward line ya Yanga, maana Yanga inaonekana kwamba hawana forward nzuri. Katika yote hayo tumeuliza sana kwa benchi la ufundi la Yanga, na baada ya jana kumalizika kwa mpira, sisi tulimfuata kocha wao huyu Mkwasa, huku tukiongea naye au tukimuuliza na kumhoji, kwanza kumpongeza kwa jinsi kikosi chake alivyokitengeneza kimecheza vizuri mpira. Lakini baadaye vile tukaanza kuangalia huyu Mkwasa na kumuuliza maswali ni jinsi gani ataongeza wachezaji ili dirisha dogo. Anasema ni kweli tetesi zipo za kumuongeza Maki Makusu. Maki Makusu wa AS Vita. Sema kama mlivyoshuhudia wenyewe kwamba Yanga ni timu kubwa, ina mashabiki wengi. Kama mgeni yeyote aliyefika leo ambaye ni mchezaji wa Yanga na Aisha ameamini kuwa kuna dabi kubwa ya Simba na Yanga hapa Tanzania ambayo hiyo inajaza uwanja na watu wengi wanakuwa nje. Kwa hiyo hakuna mchezaji atakayekataa kuja Yanga. Haya ni maneno ya Mkwasa kuwa Maki Makusu ametumwa mtu ili aweze kumfuatilia kule aliko kwenye timu yake AS Vita ili aweze kuja Yanga, na hela wanayo ya kumsajilia Maki Makusu. Kwa habari inafuata tu, baada ya kufuatwa hiyo habari inakuja ya kwamba habari imekuwa njema na inafurahisha sana.
Katika habari hizi hatuwezi kusema mambo mengi zaidi ya kumshukuru Mungu kufikia siku ya leo, maana jana wengi wao walikuwa kwenye mpira, wengine wamepata hitilafu ya kupigwa, wengine wameibiwa simu, wengine wameibiwa vifaa, sababu watu walikuwa nyomi, shangaa ukipita tu kidogo, wengine ndio hivyo wamepata viajali. Lakini katika yote kwa yote, sisi kama wazima wa Vumbua TV tulivyokuwa kule, tunamshukuru Mungu katika njia tulizopita, lakini Mungu akatuongoza zaidi tuwaweze kuwaletea habari nzuri nyie wadau wetu, masubscriber wetu wa Vumbua TV na Fabidigo TV. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe kama kusubscribe, lakini comment ni muhimu kwetu, maana unavyotushauri ndivyo tunavyoboresha kazi zetu. Unajua hakuna binadamu aliyekamilika katika hii dunia, lakini mwisho wa siku usisahau kushare hii habari Instagram, Facebook, WhatsApp, hii Twitter, na mtu rafiki yako aweze kuipata hii habari ili aweze kuipata na kuibofya aisikilize. Asante sana. Na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.